Rama K Online.
Star wa mziki wa Bongo Flava Harmonize anasema kwamba yeye na wapenzi wake waliopita wote ni marafiki zake, hivyo ni swala la maamuzi tu, amue kama atarudiana na nani na nani ambaye hawezi kurudiana naye. Harmonize amekuwa akitengeneza headlines sana, na kama umekuwa ukimfuatilia, amekuwa kila mara ni mtu wa kuweza kutengeneza headlines na kuja na matukio ambayo yanafanya watu wakae pembeni kabisa kumtazama na kumsikiliza kwa hiki ambacho anakizungumza. Leo hii hapa, muda mchache uliopita, Harmonize ameweka Insta story ambayo ilisomeka kwa urefu sana, kwa mapana kabisa, na alichokuwa anakizungumzia ni swala la maex wake. Naisoma caption ya Harmonize ambayo aliandika kwamba nakaaga chini natazama safari yangu jinsi ilivyo ngumu, vikwazo, vitisho, fitna, majungu, kuumizwa, masimango, lakini still Mungu ananionyesha njia nyingine bora zaidi ya kunipatia riziki. Mafanikio niliyonayo ukilinganisha na umri wangu, kwa kweli ashukuriwe Mungu. Moja, miaka 29; mbili, maarufu na kuweka emoji ya nyota; tatu, nina afya bora na kuweka emoji ya kushukuru; nne, naweza kuwasaidia wazazi wangu and ndugu; tano, nina mtoto wa kike mashallah; sita, na vijisenti, vijigari, vijinyumba, emoji ya kushukuru pia imeambatanishwa pale. Wakati mwingine kuonja mtungi kidogo sio mbaya, ni burudani. Nimeongea hivi kwa sababu nishaanza ona comment za wajuaji, oh, sijui anakunywa sana, ana mawazo ya mapenzi. Kwa ex gani? Ex zangu wote ni washikaji zangu, ni swala la maamuzi tu, nirudi wapi? Wa kunifanya nilewe chakari hayupo. Hashtag sijalewa na sitokuja kulewa. Harmonize anasema kwamba katika ma ex wake wote ambao alishaikuwa nao wote ni washikaji zake, na ni swala la yeye kuamua tu nani ambaye atarudiana naye, nani ambaye hawezi kurudiana naye. Amesema kabisa kwamba hamna hata ex moja ambaye anaweza kumfanya awe na msongo wa mawazo ama aingilie swala zima la ulevi, lakini pia ameweza kuorodhesha miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio aliyopitia, vitu sita ambavyo nimetoka kutajia pale kwenye hii Insta story ambayo Harmonize alikuwa ameandika, na amejaribu kuweka wazi kwamba kila anapoandika ama na kusema kitu sio kama anakuwa yuko mlevi, lakini hii ni kutokana kwamba watu walishamzoea kabisa kwamba kulewa, na amesema kwamba kulewa, kupiga tungi one time mara moja moja pia sio vibaya, lakini kwake anasema kwamba hamna ex hata mmoja ambaye anaweza akampa mawazo ya kuelekea kwenda kunywa pombe chakari, yani mpaka akapitiliza akapiga tungi akawa mbwi. Aisee, mwamba waga ishiwi gazeti. Nimekupa hilo kwa sasa, stick around.